Tumeshuhudia mwaka jana serikali yetu ikijaribu kupunguza utumiaji wa madawa ya kulevya kwa kuwataja hadharani watumiaji na wauzaji, lakini hii haikumaliza, ilipunguza tu. Swala hili bado lipo tena kwa wingi zaidi, na wanaoathirika ni vijana wa Kitanzania ambao ni nguvu kazi ya nchi. Je, ni lini sasa serikali itaona umuhimu wa kujenga rehab zitakazotambulika ili kumaliza janga hili? Nashukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nadhani umelisikia swali ambalo limepigiwa makofi mengi sana humu bungeni siku ya leo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Halima Bulembo mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa napenda nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Halima Bulembo kwa namna ambavyo anawapigania vijana wa taifa letu la Tanzania, lakini amekuwa mstari wa mbele kutetea maslahi ya vijana. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli tunafahamu kwamba moja kati ya njia ya kuwarudisha waathirika wa dawa za kulevya katika hali yao ya kawaida ni pamoja na kuwa na sober houses nyingi na rehabilitation centers ambazo zitawasaidia kurudisha katika hali ya kawaida. Ndio maana Mheshimiwa Naibu Spika, katika majibu yangu ya msingi nimesema moja kati ya mkakati ambao tunao ni uanzishaji wa tiba ambayo inaitwa occupational therapy, ambayo lengo lake kubwa ni kumsaidia mwathirika huyu wa dawa za kulevya kurudi katika hali yake ya kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, katika utaratibu huu waathirika wote wa dawa za kulevya ambao watapelekwa katika vituo vyetu mbalimbali watakaa, watafundishwa stadi mbalimbali za kazi ili baadaye akirudi asirejee katika utumizi wa madawa ya kulevya. Na Mheshimiwa Naibu Spika, katika mpango wetu wa serikali tunaanza utoaji wa tiba hiyo katika kituo ambacho kinajengwa hapa Dodoma katika eneo la Itega, ndio itakuwa sehemu ya kwanza. Lakini halikadhalika tunafanya kazi pia na taasisi mbalimbali na wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunawasaidia vijana wetu wa Kitanzania wasipate madhara zaidi ya matumizi ya dawa za kulevya.
Asante sana Waheshimiwa, tutaendelea na Wizara ya Fedha na Mipango. Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete, mbunge wa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba swali langu namba 7 lipatiwe majibu. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Salma Rashidi Kikwete, mbunge wa kuteuliwa, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Benki Kuu ya Tanzania imepewa kisheria jukumu la kuzalisha fedha za noti na sarafu kulingana na mahitaji na mazingira ya kiuchumi yaliyopo. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1966, Benki Kuu imezalisha matoleo ya noti na sarafu yenye thamani mbalimbali ili kukidhi mahitaji ya soko. Mambo muhimu yanayozingatiwa wakati wa kuondoa na kuingiza katika soko noti na sarafu ya thamani ndogo na kubwa ni mfumuko wa bei wa bidhaa za huduma, kulinda thamani ya shilingi na wepesi wa sarafu kubebeka. Mheshimiwa Naibu Spika, kuondoa na kuingiza katika soko sarafu zenye thamani ya juu ni moja ya mikakati na juhudi ya Benki Kuu katika kulinda na kuipa shilingi hadhi ya wepesi wa ubebaji. Sarafu za shilingi zenye thamani ndogo zikiwemo senti 5, senti 10, senti 20 na senti 50 pamoja na shilingi 1, shilingi 5, shilingi 10 na shilingi 20 kwa uhalisia ubebaji wake ni mgumu. Pili, kwa kuwa hatuna sera ya kupanga bei ya bidhaa na huduma kwa sasa, ni vigumu kurejesha sarafu hizi katika mzunguko wa fedha kwa njia anayopendekeza Mheshimiwa mbunge. Tatu, sarafu ndogo ya fedha itarejea kwa urahisi katika mzunguko ikiwa teknolojia ya kufanya miamala ya fedha kwa njia ya mitandao itasambaa kote nchini na jamii itakuwa tayari kufanya miamala hiyo kwa njia ya mitandao. B, Mheshimiwa Naibu Spika, mada ya shilingi na senti inafundishwa mashuleni ili kuwapa wanafunzi maarifa ya kihesabu kama vile kuhesabu, kujumlisha, kutoa, kugawanya, kuzidisha, kulinganisha na kutafuta uwiano wa thamani mbalimbali ya fedha. Sambamba na maarifa ya mada ya senti na shilingi yanayotolewa mashuleni, kigezo kikubwa cha kurejesha sarafu ndogo katika mzunguko wa fedha ni kuimarika kwa thamani ya shilingi au utayari wa wananchi kubeba mzigo mkubwa wa sarafu kwa ajili ya kununua bidhaa na huduma ndogo ndogo. Hata hivyo, sarafu zote zilizowahi kutolewa na Benki Kuu tangu mwaka 1966 bado ni halali kwa matumizi halali ya fedha hapa nchini na zinatumika kwenye miamala isiyo ya fedha taslimu.
Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako. Hata hivyo, nina maswali mawili ya nyongeza. Nimeamua kuuliza swali hili kwa sababu ya msingi. Kwanza naomba nieleze, mimi ni mwalimu kitaaluma na mada hii ya shilingi na senti inafundishwa katika shule zetu za msingi. Na kwa kuwa inafundishwa katika shule zetu za msingi, zana ni sehemu muhimu sana katika ufundishaji kwa mwalimu na ujifunzaji kwa mwanafunzi. Na hii hupelekea kufanya somo lieleweke kwa ufasaha na kwa urahisi zaidi badala ya kutumia maneno mengi. Kuondoa kwa hizi senti, ninaamini kwamba mtoto huyu wa Kitanzania ambaye hajui hizi senti ni kumwekea wakati mgumu sana, na si kwa mwanafunzi tu, bali hata kwa mwalimu. Je, hamuoni kwamba serikali haioni kwamba mtoto huyu ananyimwa haki yake ya msingi ya kuzijua hizi senti? Hilo swali la kwanza. Swali la pili, mmesema kuondoa na kuweka sarafu zenye thamani kubwa kunaimarisha mfumuko wa bei, lakini naomba mtambue kwamba hakuna bilioni moja isiyoanzia na senti 5. Bilioni moja ni lazima ianzie na senti 5. Na hata bajeti zinapokuja tunaambiwa kwamba bajeti hii ni bilioni 1 na senti kadhaa. Sasa tunapoondoa tunaweka uhalisia gani wa senti yetu hii ambayo ni senti 5? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, majibu kwa maswali hayo mawili.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Salma Rashidi Kikwete, mbunge wa kuteuliwa kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua fika kwamba mtoto huyu wa Kitanzania anatakiwa kufundishwa na ndiyo maana mada hizi zipo katika shule zetu. Lakini katika jibu langu la msingi namba B nimesema kwamba fedha hizi bado ni halali kwa matumizi halali ndani ya nchi yetu, na serikali kupitia Benki Kuu haijaziondoa fedha hizi sokoni, bado fedha hizi zipo na zinapohitajika, Mheshimiwa Naibu Spika, zinapatikana kwa matumizi husika.
Mheshimiwa Pauline Gekul, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kunipa nafasi niulize swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kuwa vyombo hivi vya usafiri bodaboda na bajaji vimekuwa vikisababisha ajali nyingi na wananchi wengi wanapoteza maisha, lakini kwa hali ilivyo sasa vyombo hivi, yani bodaboda, Wamiliki wanakatia bima ndogo ambayo haiwakavi yule anaendesha na yule abiria wake. Je, serikali haioni umuhimu wa kukaa na wamiliki wa bodaboda wakatie bima kubwa, yani comprehensive, ili kuwalinda wananchi wetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Pauline Gekul mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake ilikuwa ni kwamba serikali haioni umuhimu wa kukaa ili kutengeneza mfumo mzuri ambao utasaidia na hawa ambao ni abiria, lakini vile vile na hawa ambao wanaendesha vyombo hivi kuwa katika hali ya usalama. Mheshimiwa Naibu Spika, limeletwa wazo na sisi kama serikali tunalichukua kuona utaratibu mzuri ambao utasaidia katika kuondoa adha hii. Lakini kwa kuongezea, Mheshimiwa Naibu Spika, si tu katika bima, tutakwenda mbali zaidi kuwataka pia na hawa waajiri ambao wanawaajiri hawa vijana pia wajiunge na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi kwa maana WCF, ili inapotokea tatizo lolote la mwendesha bodaboda huyu basi na yeye awe katika sehemu nzuri ya kuweza kupata utaratibu ambao umewekwa na WCF kwa maana ya kuweza kumshughulikia katika matatizo ambayo yanatokana na magonjwa au ulemavu kutokana na shughuli ambayo anaifanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Gekul, tunalichukua lakini tutakwenda mbali zaidi kusisitiza kwamba na hao wawe katika utaratibu mzuri.
Mheshimiwa Stanislaus Mabula, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa swali dogo la nyongeza, na mimi ningependa tu kuuliza kwa Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, sote tunafahamu kwamba biashara ya bodaboda imekuwa ni sehemu kubwa sana ya ajira kwa vijana, lakini ningeomba tu kufahamu, ukichukulia jimbo la Nyamagana peke yake ziko bodaboda takribani 6,700, lakini vijana hao wenye uwezo wa kujiajiri ni 30% peke yake. Ni nini mkakati wa serikali kutumia walau fedha za mfuko wa vijana na fedha za uwezeshaji kutoka ofisi ya Waziri Mkuu waweze kukopeshwa na fedha hizi watumie kama sehemu ya ajira yao ili kuepusha migogoro na waajiri wao na mikataba isiyokuwa rafiki kwao? Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali la Mheshimiwa Stanislaus Mabula mbunge wa Nyamagana kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Mabula kwa kazi kubwa anayofanya kuwapambania vijana wa Nyamagana, hasa vijana wa machinga na bodaboda. Amekuwa akifanya kazi hii vizuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, mkakati wa serikali ni nini katika hili? Ni kweli tunatambua kwamba asilimia kubwa ya vijana wangependa kumiliki pikipiki hizi ziwe mali yao, lakini kikubwa ambacho kinawakwamisha ni upatikanaji wa mikopo ya masharti nafuu, lakini vile vile na fedha kuweza kununulia vifaa hivi. Mheshimiwa Naibu Spika, kama serikali, hatua ya kwanza ambayo tumekuwa tukiifanya ni kuhamasisha vikundi vya vijana. Kwanza wakae pamoja, wawe wana umoja wao, wajiunge, wajisajili, then baada ya pale, Mheshimiwa Naibu Spika, sisi chini ya ofisi ya Waziri Mkuu tunalo baraza la uwezeshaji wananchi kiuchumi, na baraza hili linaratibu zaidi ya mifuko 19 ambayo inatoa mikopo na inatoa na ruzuku. Kwa rai yangu ni kuwaomba waheshimiwa wabunge ambao naamini kila mbunge hapa kwake ana bodaboda ambao wana mahitaji haya, kwanza kuwahamasisha kukaa katika vikundi, wajisajili, na baadaye tutawasaidia kuwaunganisha na mifuko mbalimbali na taasisi za kifedha. Iko programu nyingi ambazo sasa hivi zinafanyika ambazo yule mwendesha wa bodaboda ana deposit kiasi kidogo tu katika taasisi ya fedha na anakabidhiwa chombo chake na anakuwa anafanya kazi kurudisha taratibu taratibu. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wabunge wote, najua ni kilio cha wabunge wengi, hakikisheni kwamba mnahamasisha uundaji wa vyama vya bodaboda, na baadaye ofisi ya Waziri Mkuu sisi tutafanya kazi ya kuwasaidia kuratibu, kwa maana mifuko gani inaweza kusaidia katika kuwezesha makundi haya.